Yanga ni moja ya timu dhaifu sana kwenye kuscout wachezaji. Timu sio tu timu dhaifu, timu ya hovyo. Unajua unaweza ukaisifia kwa sababu inaleta wachezaji. Kwenye kuleta wachezaji, Yanga namba moja. Kwamba yani nimemwona ndugu yangu hapa mzuri, Yanga wanapeleka na kibegi cha pesa wanaondoka na mchezaji.
Ujiulize mara mbili.
Hiyo hawana doubt. Ila wavivu sana wa kutafuta wachezaji. Yaani Yanga wanapita kwenye unyayo wa Simba. Simba amekanyaga hapa anakuja kuangalia nyayo ya saa ngapi asubuhi eh. Hii imepoka poka ya mchana ya jioni. Wanapita kwenye ile nyayo wanaenda kwa mchezaji, wakifika pale hawaanzi kuanza kufikiria mara mbili bana, hawaanzi kuangalia status ya huyu mchezaji. Vipi ana status ya injury, labda anapata injury prone, labda anaumia goti au anaumia kifundo cha mguu, anaumia nini, anaumia enka. Hawaulizii, wanaenda wanasomba tu. Vup! Kama Okra Yanga Simba amecheza akamdampo akabeba Okra. Okra akatambulishwa kwa Mwembo akatolewa kwenye nani Sandarusi, yuko wapi? Yuko wapi? Nakuuliza yuko wapi? Mbona ongei? Kwa hiyo Simba kadampo Mkude wakabeba.
Wananga wanajua alipo.
Baleke akadampo wakamdampo akaenda zake Libya, Yanga wakachukua, yuko wapi? Wakapita pita huko. Nikwambia wachezaji waliofanikiwa Yanga walioenda kuchukua. Pacome Simba alimtaka. Simba akashindwa. Simba try again hiyo sasa naizungumzia mimi. Simba angekuwepo marehemu Zakaria Pop, Azizi asingecheza Yanga, Pacome asingecheza Yanga, Aucho asingecheza Yanga, Max asingecheza Yanga. Alafu ungeona Simba angefanya nini kimataifa? Sababu wale wachezaji wote unaowasikia kina Adebayo, kina Anton Trabio yuko Singida, hata Bada yuko Singida, sijui kuna chuma kingine kilikuwa kinaitwa Andikofi Cyril, fubaki ya kulia. Hao wote pamoja kina Seji Poku, wote walikuwa wanatakiwa na Simba Sports Club wale kule, si ndio? Simba anashindwa hapo tu, wanaenda wanatia tia maneno, tia tia maneno, tia tia. Simba likawa vile mtu anamsoundisha manzi, yani unaenda unampiga sound mtoto wa kike, unataka umuoe, unamdanganya una magorofa marefu kama hilo dude hilo. Lakini huna. Yaani Simba anamwambia sisi bana tuna project, sisi Simba dude kubwa. Ukienda kwetu unaonekana. Sasa wachezaji washavuka huko. Yaani wanatuambia ukija kwetu unaonekana, wakati sisi tunataka tuone progress ya timu, umechukua makombe current una makombe gani? Lakini pia sasa hivi unafanya kitu gani? Kwa hiyo wachezaji pia wanaangalia, nikienda kwenye hii timu nitashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba hapo ndiko wanafeli. Sasa leo Balla Conte maskini ya Mungu, Simba yeye ndio wa kwanza kumtaka. Mechi ya kwanza Sfaxien na Tunisia, Sfaxien na Simba.
Wanampa jukumu zito Kamara.
Fadu akaona huyu mtu huyu hii mali.
Mali kweli. Mali kweli kweli.
Mara ya pili akamuona hii mali. Anaenda anawaambia viongozi, bana namtaka Musa Balla Conte, hakikisheni kwenye project yangu huyu mwamba anakwenda.
Yeah.
Wakasema sawa. Viongozi wakasema sawa bana. Mara wanachama ndio ile kaeka wakasahau. Huku ushika ni kushika mshika Dr. Mo ameita press yake huku naka nani sile wazee wa Simba nao wameita press wamesahau kwamba kuna deal la Balla Conte. Oya, Yanga wakapita naye. Yaani Yanga wameenda kule wakasikia bana Simba anazungumza na Musa Balla Conte.
Kwa ni rasmi.
Hajaenda bado, nisikilize mimi.
Ah.
Waliokupa deal done kawafuatilia kawaoji wao.
Yanga wakaenda.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Yanga Simba alichokifanya ni wape tu scenario ndogo ili munielewe vizuri. Na watu wataelewa hapa. Friji bovu naongea vitu vizito. Simba alichokifanya wao walianza kuzungumza na wakala wa mchezaji Musa Balla Conte pamoja na mchezaji mwenyewe. Bana namtaka huyu mchezaji. Wakala wakawa wako fresh kabisa, kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Bana ofa yake ni hii, ofa yake ni hii na mambo kama haya. Na mchezaji wamezungumza na Musa Pimpin Kamara, wamebadilishana jezi. Simba anamtumia Musa Kamara kumshawishi kumpa mazingira ya huku na namna ambavyo unavyocheza kwenye klabu kama Simba unapata hiyo mileage. Tayari mchezaji ameshalainika kwenye 18. Kilichobaki sasa ni Simba wao kutuma ofa kwenye klabu ya CS Sfaxien. Wao wamemalizana na mchezaji, wamemalizana na nani? Na wakala. Iko very quiet kabisa issue. Mchezaji anakuja kucheza Simba Sports Club. Yanga waliposikia tu kwamba Simba amemgusa Musa Balla Conte, Yanga hawajaenda kwa Musa Balla Conte wala wakala wake. Yanga hawajaenda, Yanga wakaenda moja kwa moja kwenye klabu ya Sfaxien ya Tunisia. Yanga wakaenda moja kwa moja. Sasa Simba walikuwa hawajafika. Hizo dili zinazungumza tu wakala na mchezaji. Hawajaenda kwenye klabu inayomiliki mchezaji, bado ana mkataba pale. Yanga wakakwea pipa, vup, wakatuma email bana. Sasa ni kumegeeni tu. Anayefanya hiyo kazi ni CEO Andrew Mtine. Oh, Andrew Mtine hafanyi kazi. Oh, Andrew Mtine ana kazi gani Yanga Afrika?
Wewe ndio tena hatari sana.
Yaani mtu amekula makukuru yake ameshiba kule, anasema eti Andrew Mtine hana kazi pale Yanga Afrika. Oh, sasa ndio hii hapa. Hiyo sasa mnayoiona. Hiyo hapo. Hao kina Pacome kina hao unasikia? Ile pale sasa. Chuma kinatuma Anatuma bwana, tunamtaka mchezaji fulani, tupeni ofa yenu. Kama klabu wanamaliza mchezo, klabu anasema bwana, huyu ana mkataba na sisi, ili umchukue mchezaji huyu inabidi tupate kiasi fulani, alafu mchezaji mtazungumza naye, kwa sababu mchezaji, makubaliano ya mchezaji sasa na klabu, klabu inazungumza na timu na klabu, klabu na klabu nawasiliana, bwana nataka mchezaji fulani, halafu kinachobaki mchezaji. Sawa. Sasa Yanga wakaenda wakamaliza kwa mchezaji, bado namtaka Musa Balakonte. Ofa ya Yanga ikapokelewa, wakaanza kuicalculate, wakaanza kuichakata ile ofa, wakasema ongezeni mzigo. Yanga wakaongeza mzigo. Si wanajua Simba hawajaenda, wanapata hiyo guts ya kupambana. Wakati huo mnyama alivyosikia Yanga ameenda sasa moja kwa moja Sfaxien, hajaenda kwa mchezaji. Simba ndo akatuma ofa. Yaani Simba anatuma ofa Sfaxien ya Tunisia mara baada ya Yanga kutuma ofa, na tayari ofa Yanga imekubaliwa. Wale jamaa waka denied, yani kwa maana waka ignore ofa ya Simba. Kwanza wana maswaibu yao na Simba Sports Club.
Baada ya kuwakanda.
Ndio kuwatoa.
Baada ya kukutana na hekaheka za vita.
Watoa na vurugu na ile yani Sfaxien walifungiwaga mashabiki na Simba pia walifungiwa mashabiki, si ndio? Sasa ile vurumai wakikumbuka hao kwanza walitufanyia figisu, alafu kwanza wametudharau, wameenda kuongea na mchezaji na wakala, hawajaja kwetu.
Hekaheka.
It means walikuwa wanataka kutuzunguka, si ndio? Sasa hawa waliokuja kwenye klabu yetu sisi tunawachukulia hao ndio wanaheshima na sisi, kwamba wameanza na sisi alafu then wanafuata na mchezaji. Sasa habari iliyopo tayari Sfaxien wamekubali kutoa hadi release. Hadi wamekubali kutoa sasa hivi hadi kitu inaitwa ITC kwenda kwenye klabu.